Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote mulipo, jina langu nafahamika kama Sheikh Aziz. Hizi ripoti naletea kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo mwana ripota wetu amekita kambi kuuliza watu wa pwani kuhusu maoni yao kwa kuteuliwa kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Kwako Mohamed Saha.
Naam, shukran. Vijana wengi naona wameweza kujitokeza pale na kuweza kuwasili katika eneo hili ambalo nimesimamia, na nimekuambia mwana mtazamaji ya kwamba eneo hili ni katika chuo kikuu cha Mlima Kenya, ambapo wanafunzi wa chuo hiki ambao wengi wao ni wana Gen Z wataweza kutoa maoni yao kulingana na kuapishwa kwa naibu wa rais ambaye ni Kithure Kindiki. Ningeweza kuanza kwa upande wangu wa kushoto ili tuweze kupata maoni yake kama mwananchi wa taifa hili la Kenya. Tupate majina yako kamili na tasnia unayozamia kufanya katika chuo hiki na maoni yako kulingana na uteuzi.
Kwa majina naitwa Eric. Mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Mlima Kenya, nafanya status diploma in procurement. Mi kwa maoni yangu nasema hatuna serikali huku Kenya kwetu sasa. Everyone should be given his portion, disbursed and go home. Reason because our president is misleading the Kenyans. There's no way in a marriage of two between 2 years, if you cannot sustain your deputy president like a president, how do you expect us as a Kenyan to sustain you? So I'm against the kuapishwa ya Kindiki jana. Everyone should go home. President should lead us to go home. Anything next ni kama vile nafanya procurement, tumekuwa tukiangalia serikali yetu kupeana tenda andani, hatujafurahia. Ni azimio yetu kama vijana vile tunaendelea kukua, kubadilisha hiyo sekta ili kuleta kuhakikisha kwamba maoni yetu, the procurement is a kama hii ya ndani ni it's a public procurement which there are procedures which should be followed. Sisi juzi tu tunafanya kuona tumeletewa, tushaletewa mradi, hatujui imefanya aje, hakuna participation public. Sisi hatupendi kabisa vile serikali yetu inavyoendeshwa. Constitution haifuati kabisa, rais yetu anafuata tu kisu, ambayo kisu katika siku zijazo Kenya might split into two and italeta civil war. Asanteni sana.
Na mwingine anayetoa maoni yake anaweza tupatia majina yake kamili na tasnia aliyozamia katika shule hii ya chuo kikuu cha Mlima Kenya na maoni yake kulingana na kuapishwa kwa Kithure Kindiki hapo jana.
Naam, mimi kwa majina naitwa Bena. Mimi ni IT student. Mimi kulingana na hii mambo ya kuapishwa kwa Profesa Kindiki, kwangu mimi naona it is an issue to us, because actually the deputy presidency docket, I don't think if it is our major issue as Kenyans now. It is not a priority. And I don't think if Professor Kithure Kindiki will be able to change some of the things we are experiencing as Kenyans right now, because that docket alone of the deputy presidency, according to the constitution, it's like it is a designated role whereby the president himself assigns his deputy some of the tasks to do, which I don't think will change anything. Vitu zitakuwa tu ni vile vile. So for us as youths, we are here watching. We are watching and we are very keen. We want to see if that swearing in will be able to turn around things around us. Then no issue. Let us watch and watch the space and see.
Kwa majina naitwa Anthony Kimani. Mimi ni mwanafunzi kama mlivyoambiwa, niko katika hiki chuo cha Mount Kenya University. Niko nafanya DBM ama Diploma in Business Management. Na maoni yangu kulingana na hayo matukio yaliyotukia jana kulingana na kuapishwa kwa naibu rais mpya hapo jana Kithure Kindiki. Mimi kama mtu wa Mlima niko na furaha na niko na huzuni at once, kwa sababu haiwezekani ama si vizuri mmoja wetu kutolewa ndio mwingine apate nafasi. Gachagua amemsaidia sana Ruto mpaka sasa wako Katika serikali miaka 2, na ingekuwa vyema yeye kumtoa kama naibu rais wa kwake. Lakini hatuwezi sema kwamba tuko nje ya serikali, inabidi tukue ndani ndio tupate kusaidika pia. So sijafurahia, lakini tuko ndani ya serikali. Ehe, hayo ndio maoni yangu.
Hayo ni ya maoni kadhaa ya wanafunzi ambao wamejitokeza ili kuweza kutoa maoni yao kulingana na naibu wa rais mteule ambaye aliweza kuapishwa hapo jana. Hii ni Mo TV, mpenzi mtazamaji, endelea kututizama mwanzo mpaka kilele cha hadi nitakapoondoka hapa na kuweza kuelekea katika majengo tofauti tofauti ya kaunti hii ya Mombasa. Baki nasi, usicheze mbali. Na mpenzi mtazamaji, nimeweza kuzamia katika eneo hili ambalo kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba nimezunguka katika eneo hili ambalo ni park ya Mombasa inayopatikana karibu na eneo hili la Fort Jesus, ambayo nimekuja hapa kutafuta kadi ya wananchi ambao wataweza kutoa maoni yao kadhaa kuhusu swala lililofanyika hapo jana kwa kuapishwa kwa naibu wa rais mteule mpya, jina ambalo linafahamika kama Kithure Kindiki. Moja kwa moja nielekee katika mmoja wetu hapa, atatupatia majina yake kamili na tasnia au kazi aliyoweza kufanya katika eneo hili la kaunti ya Mombasa, na vile vile atoe maoni yake kuhusu kuapishwa huko kwa Kithure Kindiki. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Jackson Mayon, niko hapa Mombasa. Ni kwa maoni yangu, mimi nimeona kiongozi wa taifa amefanya jambo la busara pia kwa kutafuta mtu mwenye anaweza kuelewana na yeye ili kuweza kupeleka taifa mbele. Sina mengi.
Naam, hivyo kama ulivyomsikia mpenzi mtazamaji, ameweza kutoa maoni yake pale, ila tuweze kuendelea moja kwa moja kupata maoni ya watu wengine kutoka eneo lingine sana, na kadri tunavyoendelea tutaendelea kuwaletea watu kutoka tofauti tofauti katika eneo hili la kaunti ya Mombasa.
So my name's Alfred. In the first place, the question that you have asked me about the swearing ceremony of Kithure Kindiki. Yes, it's something that is normal in any country. But basically, anything to do with me, sioni kitu yoyote ya maana. Ona, I don't see it in a big way because it's something normal, it's something that has been there, and it's something that will continue being there. So kwangu mimi sioni ikiwa mambo mageni ama jambo kubwa lile. Yeah.
Naam, hayo ndiyo maoni aliyotupatia mkazi huyu wa kaunti hii ya Mombasa. Nikiendelea moja moja kuendelea, napatana na mtu mmoja ambaye pia anaweza kupatia mawili matatu ya kuhusu maoni yake kuhusu mteule huyu mpya ambaye anafahamika kama Profesa Kithure Kindiki. Na moja kwa moja katika eneo hili bado nimeweza kupatana na raia mmoja pale, anaweza kunirai tuweze kuendelea katika kuhojiana katika maswali haya ya anayo maoni yake kuhusu huyu mteule mpya wa aliingia katika kiti hiki cha naibu wa rais ambaye anajulikana kama Profesa Kithure Kindiki. Yupo hapa mmoja mkazi wa Mombasa, amejitolea vile vile kutoa maoni yake na ameona ya kwamba analo la kusema yeye kama raia wa kaunti hii ya Mombasa.
Kwa majina naitwa Fayadh Salim, mkazi wa Mombasa. Rai yangu naona kwamba kwa kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki ndo itakuwa ufunguzi wa mambo mapya na development ya kila aina, na we hope for the better. Asanteni sana.
Naam, huyo amekuwa mkazi mmoja pale pale, nikipokeza moja kwa moja katika Mo TV. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yaliyoendelea katika siku hii ya leo katika kaunti hii ya Mombasa. Niliweza kupatana na hao kutoka kwa wanafunzi wa kule katika chuo kikuu cha Mlima Kenya, vile vile nikapata na raia kadhaa katika eneo hili la kaunti hii ya Mombasa. Kuwashukuru sana kwa muda wenu mpenzi mtazamaji, ila niweze kumpokeza pale aliyeko katika studio. Natumai anaweza kunipata vizuri pale, ila kwako Bwana Shayef.
Asante sana kwa kutizama Mo TV, na haya ndiyo tuliokuwa tumeandalia kwa leo. Ukitaka kutupata Utatupata kwa www.motv245.co.ke, na hashtag ya leo ni uteuzi mpya nchini.